Tayari Mheshimiwa Sheikh.
Haya, jina naitwa Nasir Mohamed Ali, sheha wa shehia ya Mchangani mjini. Tupo hapa kumshukuru Mheshimiwa Rais wa serikali yetu ya Mapinduzi Zanzibar kwa ombi letu lile la kumwomba njia atutengenezee. Alhamdulillah, amesikia kilio chetu wana shehia Mchangani pamoja na kamati yetu ya msikiti wa Mchangani. Alhamdulillah, njia iko vizuri sana, watu wote wamefurahi. Pia msingi wetu huu bado tuliomba municipal na tumechora ramani tufunikiwe ili ulete haiba nzuri na mandhari nzuri katika mtaa wetu. Na pia tunaomba ikiwezekana tutiliwe taa moja moja humu na zile interlogi ili pazidi kupendeza na pavutie ndani ya shehia yetu hii ya Mchangani.
Jina langu naitwa Abdallah Ahmed Abdallah wa Mchangani mjini Zanzibar, ni mzaliwa wa hapa msikiti wa Mchangani, ndio nilikozaliwa na ni mmoja katika viongozi wa msikiti wa Mchangani. Na tunashukuru, tuliomba kuhusu barabara, alhamdulillah rabbil alamin, barabara imewekwa tayari na gari zinapita, lakini bado kuna marekebisho ya mwisho ambayo hatujafanyiwa mpaka sasa hivi, na haya tunasisitiza, tunaomba yawekwe kabisa, tumaliziwe ili tuweze kufurahi kwa yale mazingira ambayo tunahitajia. Mfano kama huku kuna mazingira ambayo ni machafu bado, kuna vifusi hivi, na hii barabara bado hichi kifusi kinaweza kuja mvua, vumbi likarudi tena barabarani. Na sisi tunataka usafi wa hii barabara, na tulizungumza na watu wale waliokuwa wakishughulika na hii barabara mwanzo, wale wa China wale tulioelezea, wakasema hichi kila kitu chote kitakaa sawa, tutaweka interlock baadaye, kwa sababu kule ndio parking za magari pembeni. Hii ni barabara. Kwa hiyo bado parking zenyewe hazijapatikana. Gari hazikai kama vile kawaida. Parking yake gari zote zinaelekea kule baina ya nyumba kule. Ningependa uchukue na ile uone upande wa nyumba. Sasa kule tunataka kuwekwa hizo interlock, gari ziweze kukaa uzuri na barabara yetu itaweza kutosheleza, itakuwa ya kina. Kote kuwekwa usafi huku pembeni. Tunaomba waje kumaliza. Halafu jingine tunakazia kuhusu swala la taa vile vile. Taa ziweze kuwekwa kwa sababu hapa ni barabara inatumika kwa mambo mengi. Wanakuja wageni tofauti hapa kwetu. Ni msikiti mkubwa katika misikiti ya Unguja na huu ni katika msikiti mkubwa.
Tupo hapa Mchangani kuangalia utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais ambao wananchi hapa aliwaahidi. Kazi ya barabara imejengwa nzuri, lakini bado kuna mapungufu kama walivyosema wananchi ambao nakubaliana kabisa. Hii ni eneo la historia, inatakiwa iwe nzuri na watu kutoka sehemu mbalimbali wanakuja wanatembelea hapa. Ilivyo sasa hivi hairidhishi mandhari. Hairidhishi kwa sababu gani? Hapa mbele yangu hapa kuna nguzo za umeme. Kama zinaondoshwa hapa na dongo likaondoshwa hapa, pakatengenezwa parking kama walivyozungumza wenyewe, patapendeza zaidi. Lakini na huu msingi mtaro kwanza unatoa harufu chafu, alafu hauko vizuri kama unafunikwa, kwa kweli itapendeza. Kwa hiyo ninawashauri kwanza taasisi zinazohusika tukutane ili tulizungumzie swala pawekwe vizuri hapa, ikiwemo ZECO na ZAWA. Taa ni swala la muhimu, na mimi talipeleka kwa Mheshimiwa Waziri tumsisitize kwa nakumbuka kama niwaambia tuwekee na taa hapa, aziingize hapa, ili kweli swala la usalama hapa ni muhimu sana. Pakitengenezwa kama wanavyoshauri wakazi wa hapa, kwa kweli patapendeza. Hata mimi naona patapendeza kuliko sasa hivi. Panapendeza, lakini sio kivile, manake macho ana sehemu yake bwana. Kwa hiyo kwanza niwapongeze wananchi nao kwa kulijua kwamba Mheshimiwa Rais ametekeleza jambo lake kama mwashikia, wameshukuru. Lazima kuna nyongeza zinatakiwa kama hivi ili kuweka sawa, maanake tumefanya kama bado robo hapa ili mambo ya mazuri zaidi, ili patenge maya hapa. Kwa hiyo mimi nitafikisha kwa uongozi wa juu zaidi, lakini kandarasi nitamrejesha hapa kwanza kwa swala la usafi kwanza hapa, wenzetu wazawa kuhusiana na hili bomba waje warekebishe, kwa sababu wameshaweka sleeve, waweke sawa. Wamekubaliana mkandarasi watampelekea nini hao IPC hao ili awalipe, lakini bado kuna kazi hapo inataka kufanyika, hasa ya usafi, hasa ya kufunika ile nini na kuongeza parking hapa.